Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Haya, tunaenda kwa salamu ya kwetu. Makambi 2020 Kahama. Tunaenda kwa lugha ya Kikurya sasa. Makambi ekebere ekebere Kahama. Haya, kwa Kisukuma sasa. Makambi Kahama makomi abere makomi abere. Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama Kati, na kama unavyotazama kwa nyuma hapa ni waimbaji wa kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka Katoro, ndio walikuwa wageni rasmi wa uimbaji katika mikutano hii ya sikukuu ya vibanda. Nikualike kwa moyo mkunjufu, karibu tubarikiwe na matangazo haya, kwani tunaenda katika kipengele cha huduma kuu, na mnenaji kwa siku ya leo ni Dr. ama mchungaji Lucas Nzungu, anakuja na somo linalosema hatima ya ibada yako ya matoleo. Mtazamaji, nimepata maoni mengi sana kuhusu mchungaji huyu, lakini na sisi tunaona tutarudia masomo yake, kwani imekuwa ni mibaraka sana kwa watu. Na wanakuja na wimbo unaosema Mzee wa Siku, waimbaji hawa. Na endelea kutufuatia katika mitandao ya kijamii, ukiandika Matendo ya Kanisa YouTube utatupata kwa uzuri kabisa, bila kusahau Hope Media NGBF, kumbuka kufuatilia pia utakuta kwa uzuri kabisa. Sasa tuwaache waimbaji hawa waje na wimbo huo mmoja. Langu jina naitwa Yohana Benjamin, nyuma ya kamera Isaac yupo kwa uzuri kabisa. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Yuko kaburini, ameshikwa na nguvu za mauti. Atatoka kama mtakatifu aliyekombolewa wakati wa ufufuo, Yesu atakapokuja kutukaribisha kwake. Sema haleluya kwa hilo. Maria hivyo hivyo, ni mmoja tu aliye mbinguni, na anapokuja kwa Yohana anamwambia, mimi nilikuwa nimekufa, tazama ni hai milele na milele, ninazo funguo za kuzimu na mauti, ninazo funguo za kuzimu kuifungulia kaburi, na ninazo funguo za uzima, na kitabu cha uzima kinaitwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyeshinda, yeye amestahili. Ufunuo 5 anasema yule mzee yule Yohana alipoona mambo hayo na malaika na kitabu kimeandikwa ndani na nje, alafu analia kwa sauti kuu anasema mwenye nguvu aje, akikamata kitabu akifungue na mihuri zake 7. Alipotazama hakukuwa na mtu duniani, hakukuwa na mtu mbinguni, wala chini ya dunia hakuwepo. Yohana akalia. Na katika fungu la 6 ndipo anasema akaja mmoja wa wale wazee akasema, usilie, tazama simba aliye wa kaburi ya Yuda, yeye ameshinda apate kukitwaa kile kitabu kidogo na kuzifungua mihuri zake. Na alipotazama vizuri akaona katikati ya kiti cha enzi mwana kondoo, mwana kondoo akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa yule malaika akazifungua mihuri zake. Yesu peke yake anasimama kuhakiki majina ya watu wake. Tufanye majaribio kwenye mambo ya uzima wa milele. Mlolongo wa marehemu, marehemu Petro, marehemu Mariamu mama yake na Yesu, na marehemu wengine, hatufanyi mchakato huo kwenye Biblia. Biblia iko so clear, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yeye alijitoa na kumwaga damu kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo amestahili. Na wale wazee wakaanguka wakasema amestahili. Yeye, worthy is the lamb that was slain. Anasema amestahili yeye mwana kondoo aliyechinjwa. Huyu ndiye ana kitabu. Na katika Ufunuo 13 na 13 fungu la 8 anasema ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kitabu ni cha kwake. Kama unataka kuwa salama, fuata huyo. Na Yesu anasema sahihi. Swali kuu linabaki sasa, tukaribie sasa. Tukaribie sasa, tuhame kwenye dunia, tuje karibu yako kwenye kambi hapa. Na tuje kwako mtazamaji na msikilizaji wa Star Religion kabisa, uliye hapo naye tazama. Swali, taarifa zako za matoleo ya zaka na sadaka, taarifa zako za ibada ya matoleo tangu ulipoamini katika vitabu vya mbinguni zinasomekaje? Kaa tayari kutana na historia ya matoleo yako. Kutana nayo. Ukifanya vizuri, historia yako inaandikwa. Yupo mtu aliyefanya vizuri na historia ikaandikwa na akaletewa taarifa kwamba your record are so clear, perfect and smart and serious, kwamba taarifa yako iko vizuri. Anayetamani kuletewa taarifa nzuri apunge mkono pamoja nami. Tushushe ili niwaambie vizuri. Kama kwenye akili yako, kama nilivyokuwa nimetekwa siku ile, nimelala chini, akili yako inakutuma kwamba niko vizuri, naweza nikapokea taarifa nzuri. Sasa punga mkono huko. Narudia tena, historia yako inasema, do you understand me? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa kama unanielewa punga mkono sasa, ili sasa niwapeleke kwenye swali langu la msingi. Una uhakika kwamba my records are so clean, yani ziko vizuri sana tangu nilipoamini, sina mgogoro na Mungu. Sasa punga mkono. Nobody, hakuna mtu, kuna mtu. Sasa ngoja niwaambie, sina haraka, sina haraka, kwa sababu after all hapa ni kilele cha makambi. Nataka uelewe, leo tunataka kuanza historia safi na itawezekana. Sasa sikiliza neno kwa neno kuanzia sasa. Tutasoma Biblia, tutasoma roho ya unabii, tusimame pale Mungu anapotaka. It is possible, inawezekana. Inawezekana. Mtu mmoja alifanya vizuri kwenye matoleo, akaletwa taarifa. Sasa nenda Matendo 10. Akaletwa taarifa huyo ndugu. Tutasoma Matendo 10. Taarifa ikaletwa kwamba rekodi yako wewe iko clean. Wale wahasibu wanaelewa clean report. Iko vizuri kabisa. Sio hati chafu. Hati yako iko vizuri, ni nono. Angalia fungu la 3. Akaona katika maono namna gani? Wazi wazi, kama saa ngapi? Saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimujia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, nini? Sala zako na nini? Sadaka zako zimefika wapi? Juu na kuwa nini? Ukumbusho mbele za nani? Taarifa safi. Ameletewa taarifa Kornelio. Namuona Kornelio anacheka sana. Unasemaje malaika? Anasema ziko clean.
Tangu ulipoanza ibada ya matoleo ziko vizuri, alafu na sala zako zinasikiwa, maana matoleo yako yamenyoka. Sasa nifanyeje? Akaambiwa tuma watu waende kwa mtu yuko Yafa anaitwa Petro, anakaa kwa Simoni mtengeneza ngozi, mwite atakwambia kupasayo kufanya. Mungu anajua kwamba Kornelio yuko vizuri sasa kwenye matoleo, ameanza safari, lakini kuna mambo yanahitaji marekebisho. Anamtumia mjumbe ili afanye marekebisho. Ni kwenye matoleo ndipo Bwana anatutambua. Yesu anasema ndiposa Baba anipenda, maana nautoa uhai wangu, alafu nifanye nini ili niutwae tena? Tunapotoa tunapokea. Na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Tunapotoa tunapokea. Yesu anasifu watoaji. Ibrahimu anapotoa mwana pekee kwa imani, ndipo anahesabika kuwa mzee wa nini na rafiki wa nani na marafiki zake wengine. Yesu anasema mfalme atakapokuja atasema, vyema mtumishi mwema, nilikuwa hivi ukafanya hivi, nilikuwa hivi ukatoa muda wako, nilikuwa mgonjwa ukatoa muda wako ukaja kunitazama, nilikuwa na njaa ukatoa muda wako, ukatoa na chakula chako, ukatoa na maji yako. Bwana anamsifu atoae, na yeye mwenyewe ni mfano. Anasema hakuna aniondoleaye, na utoa uhai wangu mwenyewe ili niutwae tena. Napenda uelewe kabisa kwamba ni katika kutoa ndipo una ruksa ya kumjaribu Mungu. Anasema mkanijaribu kwa njia hii, pengine pote imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini kwenye kutoa anasema ndipo unamjaribu Mungu. Unatoa, unamwambia nimetoa kwa uaminifu. Hapo ndipo Israeli walikuwa wanaruhusiwa. Akishatoa kwa uaminifu, anasimama kwenye milango ya nyumba yake, anatamka kwa ujasiri, vitu vyote vitakatifu nimevitoa nyumbani mwangu. Leo kuna taarifa za korona mahali mahali. Nani mwenye takwimu za Israeli? Netanyahu aliulizwa kwamba wewe unafanyaje na korona? Akasema Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri atashughulika na korona. Na Rais mpendwa Magufuli naye akatamka akasema, watu wangu wafanyeje? Waombe. Watu wangu waombe. Watu wangu waombe, waungame dhambi zao. Miongoni mwa dhambi ambayo tunatakiwa kuungama ni ibada mbaya ya matoleo. Ndugu zangu, taarifa yako kama ina kasoro, hata wewe unaletewa taarifa. Fungua Matendo ya Mitume 5. Ili taarifa ya mtu ambaye matoleo yake yana mapungufu inavyokuja kwake. Huyu naye analetewa taarifa. Huyu naye analetewa taarifa. Matendo ya Mitume sura ya 5, nasoma fungu la kwanza na la pili. Anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Kwanza unaanza kuambiwa ili mtu ashindwe kurudisha zaka na sadaka kamili, lazima azuie kwa siri sehemu ya zaka na sadaka. Zuia kwa siri. Alafu anasema Anania na Safira walizuia sehemu ya matoleo yao. Na Mungu anataka kile kilichozuiwa kiletwe katika hazina. Ikiwa akikuletwa, bila shaka kuna mambo mabaya. Fungu la 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Kazi ya kuzuia kwa siri, au kwa lugha rahisi kumwibia Mungu zaka na sadaka, inafanywa chini ya uongozi wa shetani. Sikiza Petro anavyomwambia, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Ndio maana leo nikasema hatuna kazi rahisi. Taarifa ya asiyetoa zaka na sadaka ikoje mbinguni, inavyosomeka mbinguni? Kama mtu hatoi kabisa, au ana mashaka, au hatoi kwa ukamilifu, ikoje mbinguni? Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 543. Ellen White anaandika, maono haya nalionyeshwa kitabu kile ambacho jina lako, weka la kwako hapo, weka la kwako, narudia, weka la kwako hapa. Nalionyeshwa kitabu kile, ngoja tuchague mtu wa kuweka hapa, Makumiane Matolanya, tunamweka hapa. Nalionyeshwa kitabu kile, jina lako limeandikwa pamoja na majina ya wengine. Jina lako kwenye kitabu cha uzima lilikuwa limefutwa kwa wino mweusi. Nawe ulikuwa ukiangalia ule weusi na kusema haiwezekani kuondoa. Yesu akainua mikono yake iliyotobolewa juu ya ule weusi akasema, damu yangu pekee yaweza kuufuta. Kumbe kila ambaye si mwaminifu wa matoleo jina limefutwa, ila alijaondolewa. Nisikilize vizuri. Kila ambaye si mwaminifu kwenye ibada ya matoleo jina limefutwa, ila halijafanya nini? Halijaondolewa. Na Yesu anasema kuna nafasi, damu yangu. Amenyanyua mkono wako uliotobolewa juu ya jina lile lililofutwa kwa wino mweusi, alafu anasema damu yangu yaweza kuondoa. Zoezi letu leo ni kuondoa huo weusi kwa damu ya Yesu. Sasa kwa ile mikono ya kwanza kwamba ambaye hana mgogoro na zaka na sadaka, kwa kuwa ilikosa, ina maana majina yetu yamo kwenye kitabu cha uzima, ila yana wino mweusi. Na Yesu anatoa ahadi kwamba tukiungama na kutubu inawezekana kuuondoa ule weusi yakasomeka vizuri. Na uzuri wa Yesu akishaondoa weusi, jina lako Makumiane Matulanya linaondolewa, linawekwa jina jingine jipya asilolijua mtu, ambalo utapewa kwa ajili ya uzima wa milele. Sema amina kwa ajili ya hilo. Sasa Mama White anaendelea kuandika, kwa nini jina limeondolewa? Huu ushawishi uliokupelekea mpaka ukawa mgumu kwenye matoleo umetokana na nini? Anasema naliona malaika waovu wakikuzunguka wakitaka kukugeuza mawazo yako toka kwa Kristo, ulipokuwa ukisikiliza mashauri ya shetani na kunungunika na kulalamika ukisema natoa nyingi mno. Malaika alitumwa kukupa mahitaji yako ili uweke kando maneno ya moyo wako usioamini. Sasa tunafanyaje? Maana shida tayari ipo. Shida tayari ipo. Sasa nitawaongoza taratibu kwenye msimamo wa kurekebisha. Kaswali ka kwanza katajibiwa na roho ya unabii. Mungu anataka nini kwako? Kama rekodi iko namna hiyo. Mashauri ya Uwakili ukurasa wa 65. Anasema Mungu anahitaji zaka yake iletwe katika hazina yake, sehemu ya Mungu irudishwe kwa uhalisia na kweli na uaminifu. Kaswali yako umekasikia. Kaswali kapili, dini yako na dini yangu nisiyetoa zaka na sadaka ikoje? Ukurasa wa 68, mashauri kwa uwakili.
Kitabu kipya. Tunapotumia mali ya Mungu isivyo halali na kumwibia, huwa ni jambo la kutisha. Kwani kwa kufanya hivyo nia upinduliwa, moyo huwa mgumu, ndipo dini tuliyo nayo huwa tupu. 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 Kaswali yako umekasikia. Sasa ili tatizo la kula zaka lina upana kiasi gani? Kumnyang'anya Mungu ni dhambi kubwa sana ambayo mwanadamu anaweza kuhesabiwa kuwa mkosaji. Hata hivyo, dhambi hii imekuwa na kina kirefu na imeenea karibu kwa kila mtu. Nawashukuru sana kwa utulivu mlio nao. Mmekuwa wanyenyekevu kufuatilia ili mjue kwamba kama majina yamo hawayamo. Na mpaka sasa hivi umeshajua. Kaswali kingine, je, utadaiwa kiasi gani katika vitabu vya mbinguni tangu ulipoamini? Hako si mnataka majibu yake? Hako si mnataka majibu yake? Mashauri ya Uwakili ukurasa wa 68. Je, utazuia kile kilicho cha Mungu? Je, utachukua kutoka katika hazina sehemu ya fedha ambayo Bwana amesema ni mali yake? Kama ndivyo, unamnyang'anya Mungu na utadaiwa kila senti katika vitabu vya mbinguni. Kila senti katika vitabu vya mbinguni. Kila senti katika vitabu vya mbinguni. Je, kuna usalama? Kila nini? Senti. Kama ni hivi, Mungu anasubiri tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Maana hali ni mbaya. Ukurasa wa 69. Tufanye nini na zaka tuliozuia? Anasema Mungu anawangojea kusahihisha yaliyopita. Wale waliozuia zaka wafanye hesabu sahihi na kumrudishia Bwana kile walichomnyang'anya. Rudisheni kile mlichozuia na kuleta sadaka za amani. Yaani nguvu zimeisha. Maana kupiga hesabu, ulibatizwa mwaka gani? Kuna watu wanasema walipokuja wazungu korabu pandakira nikakutana na injili akanibatiza Johnson. Nabatizwa na Johnson onene. Sawa sawa, hakuna mtu anayekupinga. Sasa piga tangu wakati wa ubatizo wa Johnson leo zaka ulio tafuna, ukirie rekodi yako na Mungu. Tunaka masabu. Sasa yale majigambo ya Johnson usiachie hapa. Nenda tu kwamba Johnson alipoanza nilikuwa mwaminifu, ndio. Niliachia wapi? Na wengi mnanielewa. Uaminifu hauji kwa mtu wa shilingi 1000 kuacha. Uaminifu unakuja Mungu anavyokubariki na hela ikafanyaje? Kaongezeka. Unajua ni rahisi 1000 kutoa shilingi 100. Kufumba na kufumbua 200 zaka na nini? Na sadaka. Umemalizana na Mungu. Halafu amekubariki, amekupa 10,000. Sasa imekuwa 1000, 1000. Kama ulikuwa na kipato cha shilingi 1000 kwa juma, sasa zimeanza kwa 10,000, umeanza kupata ugumu. Halafu Mungu amekubariki sasa una milioni. Sasa utoe 200,000. Ndio sasa hata ukianza kuzihesabu, chwe chwe chwe, mama nakuuliza unapeleka wapi zote hizo? Kuna kitu naenda kununua, napeleka kanisa, nakocha roho kanisa lulu. Anasema, zote hizo. Unajua wewe unamuona pale liwadi, unampelekea tu liwadi zote hizi. Hii. Na mama akikudharau analeta kidole kwenye kichwa. Hii. Tu. Yaani anakuwekea kidole kwenye kichwa. Na baba akili kama unafikiri amekupa uzima wa milele. Unashutuka unasema hivi kweli zote hizi. Liwadi huyu na miwani yake. Nampelekea zote. Sasa tufanyeje mke wangu? Mnaanza dhambi ya Anania na nani? Na Safira. Wengi tuko hapa tuna dhambi ya Anania na Safira. Na Bwana akikuongezea ukafaulu kuzipeleka, sasa akakupa milioni 20, amekupa mgogoro mwingine. Milioni 4.
Unaanza kujiuliza, unaanza kufikiri mahubiri yale yakoje? Unaanza kujiuliza kama wanasema ukweli. Lakini abana bakoyomba kayangana gete. Wewe unajiuliza maswali kama wanasema ukweli. Unaanza kujiuliza, unamfuata hata mzee wa kanisa, hebu nieleze mambo ya zaka yakoje? Anakueleza. Unajua mpendwa, huwa tunajiuliza wakati wa kujaribiwa. Ndio maana Mungu anasema ukanijaribu kwa njia hiyo. Wakati fulani nikiwa nasoma siku University of Agriculture, walileta mtihani siku ya Sabato. Nakata kisa, lakini tukawa na mchakato mrefu, watu 70, tukawa na mchakato mrefu, na siku zimebaki juma moja tumekataliwa, tukabaki wawili watatu, msichana mmoja kutoka Zambia na sisi na mimi na mwanafunzi mwingine ambaye nilikuwa nimembatiza, nimemhubiri na akabatizwa. Sasa tuko watatu tumebaki, tumekaa tuzungumzie, tufanye mtihani tusifanye, siku ya Sabato, siku ya ibada, siku ya kusali. Nikifikiri sana nyumbani, hawanielewi, walishaniambia lost stock. Sasa naenda wapi? Huyu ndugu yangu mwenyewe alipoamua kwa msabato, nyumbani wakazika mgomba, wakasema huyo tumemuondoa kwenye ukoo. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo nikamwambia wenzangu, ilipofika sasa tutakutana siku mbili kabla ya mtihani. Na kweli siku mbili kabla ya mtihani tukakutana. Tukitazamana hatuna la kufanya. Tukasoma soma Biblia kutafuta mafungu ya kutuunga mkono, hayapo. Ya kuvunja Sabato hayapo. Ukilikamata hili linasema usifanye kazi siku ya utakatifu. Ukikamata hili gumu zaidi kuliko la jana. Ukikamata Nehemia nasema tena. Sasa nikawaambia kila mtu aende kwake akafikirie mwenyewe. Kwa kila mtu tukatawanyika, nikakaa kwa kiti ninafikiria historia ya maisha yangu nilikotoka, na kwamba nafasi pekee niliyokuwa nayo academically ilikuwa ni hii, kwamba nikifaulu hapa ndio nitanyosha maisha yangu. Lakini sasa mtihani siku ya Sabato, na mimi nataka kuwa mwaminifu kwa Mungu, nifanye nini? Ninakajihoji mpaka kichwa kikafika mwisho, nikasinzia kwenye kiti. Ninaposhtuka ni saa 2 za asubuhi, na nilikaa kwenye kiti saa 4. Saa 2 asubuhi. Nikanawa, nikachukua bakuli kwenda kwenye chakula. Huku nikijihoji, ile natoka nje nikakutana university kwenye bwaro, watu wako nje. Ile natokeza tu wanaanza Musabato, Musabato, Musabato. Wananisomea Musabato. Tu ingine tu binti tudogo ambako nikikamata kabisa kanaelewa kwamba nipo. Lakini nimepigwa mikono yote, haina nguvu kwa ajili ya neno la Bwana. Musabato, nikarudi. Nikaenda kwenye hostel yangu. Nilipofika nikachukua Biblia nikaiweka hapo, nikachukua kitabu cha Mungu nikaiweka hapo, nikachukua lesoni nikaiweka hapo, nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, sikiliza. Inaonekana huwa unashindwa shindwa, hili limekushinda. Mimi sitavunja Sabato. Sitavunja. Nikachukua Biblia yangu, kitabu changu, lesoni yangu na kitabu cha mashauri ya wakili. Maana enzi hizo ilikuwa ni lazima. Nikanyosha, nikapita nyuma kabisa, nikafuta nyuma lakini kuna njia moja tu ambayo inakutana na njia nne kutoka chuo na kutoka kwenye majengo ya engineer. Njia moja tunakutana hapo kabla ya kwenda kwenye kwenda kanisani. Basi nakwenda njia yangu ya pembeni peke yangu. Nilipokuja kwenye junction hii nikiwa najua nimesalia, nikakuta yule mwenzangu alikwisha fika hapo. Tukakutana wawili, namtazama, kumbe naye alikuwa amesimama akijua kwamba amefanya maamuzi peke yake, kumbe yuko mwingine na yeye alikuwa ni mwanafunzi wangu, lakini ana nguvu zaidi kuliko mimi, maana amewahi, kwa kuwa wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Nakumbuka siku hizo Tulipokutana nikamtazama, akanitazama, akalia machozi na mimi nikalia machozi, tukapiga magoti hapo hapo bila kujua ni kwamba ni njia na watu wanapita. Tukashuka maombi, sio yale ya Musa na Ibrahimu ya kusema kumshukuru Mungu juu ya jambo makubwa na atupe nguvu na ujasiri. Tunaponyanyuka tunakuta watu wako hapo wengi wanatuona kama mataira fulani hivi, kwamba mna shida gani? Tukapangusa, tukaendelea na safari na tutakwenda Msufini kusali. Ile tunatoka tu kikundi, tunatoka tu tunaingia barabarani, tukakuta yule binti wa Zambia yuko hapo amesimama. Alikuwa anajiuliza kwamba hawa wameamua namna gani wa Tanzania. Tunapokutana naye hapo, tuko watatu sasa hapo hapo barabarani pembeni, tukapiga magoti tukamshukuru Mungu. Leo thamani ya magoti unaweza ukawa nayo kabla ya kujaribiwa. Ukijaribiwa ukakutana na jaribu na unataka nguvu za Mungu, utapiga popote. It is only today you can decide where to kneel down and not to kneel down. Tukaomba maombi mchanganyiko. Tunaponyanyuka tunakuta watu wapita njia barabarani wamesimama wengi. Wengine wanafanya hivi. Wale wanaofanya hivi mmeshawaelewa. Wanajiuliza kama humu ziko sahihi au zina mgogoro. Wanafanya hivi. Sisi hatukuwaangalia hao, tukanyanyuka ni kupangusa manani na kuingia kanisani. Na leo nipo, sina mashaka kwa kuwa Yesu anajua katika saa hii Mungu anawangojea kila mmoja wetu kufanya hesabu sahihi. Wengine mtasema, mchungaji tuombee, hatuwezi kuzikumbuka zile hesabu sahihi. Nasema hivi, unapokuwa unakula zaka na sadaka ya Mungu inafanana na kwenda kwa mtu kumkopa. Hebu mniambie kauli ya kukopa kwenye Kiswahili. Inasema kukopa ni harusi. Rudia tena, kukopa ni harusi. Kulipa ni matanga. Na ndio maana mmekaa kimya, kwa sababu tuko kwenye ibada ya matanga. Maana Mungu anadai tulichokula. Sasa tufanye maombi. Ngoja niwasomee sehemu ya maombi kwenye ibada ya matoleo. Je, nikifanya maombi mengi tena kwa dhati na moyo mkunjufu siwezi kupokelewa? Jibu ni hili, kurasa wa 68, mashauri kwa wakili. 78 anasema maombi hayakuwekwa kuleta badiliko upande wa Mungu, bali kutuleta katika mapatano na Mungu. Maombi hayachukui nafasi ya wajibu tunaopaswa kutenda. Hata maombi yakitolewa mara nyingi kwa makini hayatapokelewa na Mungu badala ya zaka zetu. Maombi hayalipi madeni yetu kwa Mungu. Kama umenielewa na unahisi uliwahi kula zaka, bila shaka umejua ya kwamba maombi yanakupatanisha na Mungu, ila hayalipi madeni. Utadaiwa, nitadaiwa. Tufanye nini? Tupige hesabu. Naomba mtunza hazina KCC, mtunza hazina yuko wapi? Kama yupo mahali salama aje. Bwana akubariki. Sasa mtunza hazina, naomba katika mkutano huu mtu anayejua tayari ana deni na Mungu na anataka kufanya masahihisho aje naye, nitamsaidia ili nitoe mfano halisi jinsi ya kusahihisha mambo haya. Kati mtunza hazina anakuja, mtu yoyote anayehisi amekwisha kula zaka na sadaka ya Bwana, zaka ya Bwana, na anataka asahihishe historia ya matoleo yake, ninaomba naye aje. Mungu akubariki unapokuja. Mungu akubariki unapokuja. Anayehisi amekula, naomba waongezeke wawe wawili. Mwingine naye aje. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Simama hapa, maana kula zaka unakuwa ngazi ya chini. Simama tu hapa. Ni jambo kubwa, alafu nitazame. Simama hapo nitazame. Mtunza hazina, njoo usimame hapa ili tutengeneze mambo na Mungu.
Mungu akubariki. Wametosha, hawa ni watu wa mfano. Njoo tu mzee. Na ningependa kwanza tusome lile fungu kuu katika Ufunuo 22. Ni kitabu cha mwisho. Kwa sababu ni makambi ya mwisho, kilele cha makambi mwishoni, nikaona ni vyema pia niende kwenye kitabu cha mwisho. Maneno matakatifu yanasema, fungua Biblia yako. Kitaba. Hiki ni kitabu cha vitaba. Kwa hiyo tunasema alikitaba, alikutubu. Kitabu cha vitabu. Anasema akamwambia, usiatie maneno ya unabii wa kitabu, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Almost nearing home. Karibia. Sasa haya maneno ya kukaribia si rahisi. 11 anasema mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Then tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na huyu ajaye anajitambulisha, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Pona yako na yangu, heri wazifuao nguo zao. Rudia hapo. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Mungu alibariki neno lake. Marafiki zangu, tumekuwa hapa pamoja kwa uaminifu kabisa tukisikiliza maneno ya Mungu, na leo tunakwenda kileleni na tunakukaribisha hata rafiki yangu ambaye tumeanza wote. Ukiangalia kwa makini na kusikiliza kwa makini kupitia runinga ya Star Religion, ulikuwa mwaminifu kabisa. Nafikiri ni saa njema sasa kwako kufanya maamuzi ya msingi. Na ukifanya maamuzi usijiulize nitakwenda wapi. Hapo ulipo kuna kanisa la Waadventista wa Sabato. Nenda kwenye kanisa hilo, wanakufahamu, watakupokea, wanakusubiri, wana habari zako, sio na mashaka. Kanisa la Mungu linaanzia Edeni. Majina yaliyo katika kitabu cha uzima yanaanza na Adamu na linaendelea hata milele ijayo. Washiriki wake wanaanza na Adamu mpaka Yesu atakaposema imekwisha kuwa. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Wakati rehema inapofungwa na idadi ya wanaokombolewa, kipindi hicho kesi ya kila mtu itakuwa imeamuliwa milele, na hatima ya kila mtu inajulikana, na majina ya washiriki wa kanisa la Mungu aliye hai yanajulikana na imeandikwa milele. Sahihi, watumishi wa Mungu watakuwa wamefanya kazi yao ya mwisho, Wametoa maombi yao ya mwisho, wamemwaga chozi lao la mwisho kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mtu mmoja mmoja waliyemfikia huku akiasi, watu wasiomcha Mungu. Onyo lao la mwisho litakuwa limetolewa. Lakini sasa kabla ya kipindi hicho, Mungu anataka tusahihishe njia zetu, turejeshe, turekebishe kile kilichoandikwa katika vitabu vya mbinguni kuhusu maisha yetu. Unaona, mwisho wa ombi, mara nyingi watu wakiomba mwisho wa ombi wanasema majina yetu yaandikwe. Leo tunakwenda kuangalia yameandikwa, yameandikwaje, yanadumu mle au? Yani swali la leo na somo muhimu la leo lina kichwa kinasema hatima ya ibada yako ya matoleo. Haleluya. Hatima. Swali tutakalokuwa tukijibu ambalo unatakiwa ulifuatilie. Je, jina langu lipo kitabu kipi? Na nini kimeandikwa kama historia ya maisha yangu? Destiny. Kwa hiyo tunakwenda kwenye sehemu muhimu mno. Baada ya kompyuta kuja, watu wanafikiri vitabu havipo. Tufuate tu lugha rahisi ya Biblia. Katika juma hili tulikuwa na kitu kinaitwa Injili Made Simple. Fuata tu kilichoandikwa. Anasema mbinguni kuna vitabu vya kuweka rekodi. Vipo vitabu vya mbinguni kwa ajili ya kumbukumbu. Na Biblia inaweka bayana kwamba zipo kumbukumbu za kila mtu katika hivyo vitabu, kama ukisoma nami Ufunuo 20 na fungu la 12. Anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, vitabu, books, vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. They are books. Kuna vitabu ambavyo vina rekodi, vina historia ya maisha yangu, maisha yako. Swali langu leo na swali lako kwako, vimeandikwa nini kuhusu wewe, kuhusu mimi, wewe binafsi? Na wengine tunajua kilichoandikwa. Siku moja natoka Kigoma na kwenda Kasulu, hapo katikati tukatekwa. Tukaona watu wamesimama wawili kama askari, tena wamevaa mavazi ya askari, magwanda na bunduki zao, kana kwamba wanasimamisha magari na ukaguzi fulani. Tukasimama, tukatekwa. Mimi nikiwa kwenye gari, akiwemo na katibu Mwitasi humo, akiwemo na mkurugenzi wa vijana na askofu wa jimbo. Tukatekwa. Ndipo nilijua kwamba tunajua historia zetu. Baada ya kutekwa, tukagundua kwamba kulikuwa na mabasi pembeni yametekwa na watu wamelazwa wengi, na sasa na sisi tumetekwa. Nilipoiangalia ile silaha, na mimi nimepita JKT, nikaiangalia ile silaha, ni LMG, ni kubwa. Sikusubiri maelezo hayapo. Nikasimama tu kwenye gari, nikafungua mlango, nikatoka. Anasema toka, toka, toka. Wengine hawazielewi, hawatoki. Nikatoka, pochi ikachukuliwa, simu ikachukuliwa, kila kitu kwenye mfuko kikaondolewa, nikabaki kama nilivyo. Nikamwambia lala hapo, wewe tumemaliza. Sasa nikiwa nimelala ndipo nakuja hapa, wakahukumiwa katika hayo mambo yaliyoandikwa katika vitabu. Nikiwa nimelala, maombi marefu unaweza ukayafanya wakati wa raha. Ndipo unaweza ukaona mtu anafanya, naomba ombi refu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, oh, uliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mambo ambayo Mungu anayajua wala sio sehemu ya mahitaji ya Mungu.
Wasabato wanamdanganya huku, wanasema amina, naye anaendelea. Oh, ukawavusha bahari ya Shamu, amina. Oh, Musa akafa katika mlima wa Nebo, kilima cha Pisga, amina. Oh, Yoshua akachukua jukumu hilo la Musa, akawavusha mto Yordani, amina. Wewe, hayo yanajulikana. Sema mahitaji ya watu wako. Chaprojo. Acha, rudi kwenye kanuni za maombi. Marefu hayo. Mzee wangu mmoja nilimwambia anaomba marefu hayo, akaomba, na pale tulipopiga hakuna hata simenti, tunajenga kanisa. Akaomba, akaomba, alipowavusha bahari ya Shamu nikasema labda atamaliza, bado. Akawavusha mto Yordani, bado. Wakaipiga Yeriko, bado. Walipoanza kuiendea Hai, nikasema muda huu ni mrefu mno. Nikasema wakati mzee anaendelea kutuombea, tutakuwa tunaimba wimbo namba 3. Watu walipoanza wimbo namba 3, naye akasema nashukuru kwa haya machache. Hayo ni machache. Mpaka hapo alikuwa hajasema hitaji la watu kwa Mungu. Wakati nimetekwa niko hapa nimelala, ndani ya dakika moja nilikuwa nimemaliza historia ya maisha yangu yote. Mungu nisamee, halafu dhambi zinakuja zote nilizotenda faster kama voda faster, ta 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 ta. Ninajua tu kwamba saa yote naweza nikafa. Hakuna porojo, hakuna kisa cha wana wa Israeli, ni moja kwa moja. Nilitenda hii, nikatenda hii, nikatenda hii, nisamee hivi, nipokee, na mwisho nifungie swali. Kuna mambo mengine nimeyasahau, nikumbuke katika ufalme wako, nikanyamaza. Baada ya sakata lote tukakutana, tumesharuhusiwa, viatu vimechukuliwa, kila kitu na tai. Sasa una tai na nguo, yani vitu vya ajabu. Alafu nikawauliza wenzangu, mliomba nini? Nikamuuliza askofu, kama askofu akasema pale niliungama fasta dhambi zangu. Nikagundua kwamba hawa wanadamu wanajua historia yao. Well written. Yako mambo machache tunaweza kuyasahau, lakini mengi ukiwa na moyo mkunjufu kama ambavyo tutafanya leo, tunayakumbuka. Na ili tuingie mbinguni, Bwana anataka dhati ya maombi. Jina lako limeandikwa kitabu gani? Matendo yako yakoje? Kumbukumbu za mbinguni zikoje? Maisha yako ya siri, ukiwa uonekani, ukiwa safarini, ukiwa sehemu ambazo ukitazama kushoto na kulia hakuna mshiriki. Je, historia yako inaendelea kuandikwa kama ile ile au inabadilika? Imeandikwaje? Kipo kitabu kwa mujibu wa Biblia kinachoandika mambo yote mema unayoyatenda. Yanapopimwa na mbingu yakaonekana mema, yanaingia kwenye kitabu hicho. Soma nami katika kitabu cha Malaki 3:16. Neno la Bwana linasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikia, akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Haleluya. Kwamba kipo kitabu ambacho kina majaribu uliyoshinda, kina uovu uliouepuka, kina maneno matamu ya ukarimu uliyoyasema, kina kila tendo la kujitoa ulilofanya. Hata kazi yetu ya leo iliyofanyika hapa, watu wakijitoa kwa ajili ya ujenzi wetu wa filidi yetu, haya majina na matendo yao yameingia tayari kwenye hicho kitabu kwa uaminifu sana. Kila shida iliyovumiliwa kwa ajili ya Kristo, kitabu hicho kinaweka kumbukumbu hizo kwa uaminifu kabisa. Sasa unaweza duniani ukaonekana umetenda mema, lakini lisiingie jina humo, kwa kuwa mambo uliyoyatenda yalionekana mema kwa watu, Mungu alipoyapima hayakuwa mema. Na hata wewe unajua si kutenda kwa wema.
Una gari yako unaendesha, baba fulani mtanashati anaendesha kwenye gari yake, na akakuta bibi mzee akapunga mkono. Baba yule akamwambia hivi, akamwonyesha hivi aina kwamba imejaa. Akaendelea na safari, maana ni tinted. Akaenda mbele tena akakutana na wazee fulani akawaonyesha hivi, maana yake imejaa. Akakutana na baba fulani wamesimama wanahitaji usafiri, akaonyesha hivi imejaa. Alafu akaenda mbele akamkuta bibi, akaonyesha hivi. Alafu akaenda mbele akakuta binti na amekaa vizuri, akasimama bila hata kuombwa lifti. Kampa lifti. Alafu akamtazama, akaanza kupiga kwenye kichwa chake, akaweka ramani kwenye kichwa kwamba natakiwa niseme 1 2 3 4 5. Kila akitaka kusema kunatokea tukio la kutokusema. Kila akitaka kusema kunatokea tukio la kutokusema. Mwisho anajikuta binti amefika mwisho wa safari. Nia mbovu iliyokuwa ndani ya baba huyu haikutimia. Binti ananyosha mkono, anasema nimefika, anamshusha, anasema asante sana, anawaambia wazazi wake nimekutana na mzee fulani amenipa lift, ni mtu mwema. Kwa watu, hata wale wazazi wakikuona wanasema asante, binti alikuwa amekwama pale, ulimsaidia, asante kwa wema wako. Lakini mbinguni yanaandikwa yaliyokuwa humo. Kwa hiyo kitabu hiki haumo. Tupungiane mkono kama umenielewa. Hiki haumo. Yaani ni sawasawa na ibada ya matoleo. Una shilingi 5,000 hapa na 10,000 humu, na umeamua kutoa 5,000, ndio mkataba uliofanya na Mungu ulipoamua kutoa. Ukaja kwenye matoleo yako na ukashika mfukoni, unajua mikono inajua kuhesabu kiaina, ukashika, hiyo ni 5, hiyo ni 10, ukaikunja, na una mafundisho yasiyokuwa imara. Mkono wa kushoto usijue kilichokulia hayako imara, uko nje ya andiko, lakini basi ukafunga mkono wako, na unapoiachia kwenye kikapu kile cha mashemasi unagundua ni 10,000 badala ya 5. Unamwangalia shemashi usemi, lakini moyoni unasema unanikodolea nini, nimeingiza ambayo sikutaka. Halafu ukienda nyumbani, breki ya kwanza, mke wangu, unajua nilikuwa nimeamua ile 5,000, sasa imekuwaje? Si nimeshika mfukoni. Mashemashi wa kanisani nao hapa. Mashemashi wana shida gani na wewe? Unachogombana nacho ni kwamba moyo wako uliridhia elfu ngapi? 5, ila umetoa ngapi? 10. Mbinguni kwenye vile vitabu haiingii 10, inaingia ngapi? 5. Ndio iliyotolewa kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Hizi zingine zinakuwemo tu kwamba zimesaidia kanisa, lakini hazikutolewa kwa moyo thabiti. Kitabu hiki cha Matendo Mema kinachuja uhalisia wa tendo lako lilivyotendeka. Kitabu cha pili ni kitabu cha kumbukumbu za dhambi. Nenda Isaya 65. Naweza ukaanza kusoma fungu la kwanza. Anasema watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Sifa ya wanaoingia humo, wasiomtaka. Nimeonekana na hao wasionitafuta, wasiomtafuta Mungu. Nililiambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, tazameni, tazameni, mchana kutwa nimenyosha mikono yangu watu walioasi, watu waendao kwa njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao yenyewe. Haya mambo haya, machukizo haya, Mungu anasema hivi unafanya hivi, anasema hivi unakwenda hivi, anasema njia ni unakwenda hii. Hawa nao wana kitabu chao. Fungu la 3, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi. Wachawi hawa, kitabu chao hicho, kwenda makaburini kuomba dua za mababu, kuomba waenga, mizimu ya mababu. Unaitaja kule kwenye makaburi, unakwenda usiku awa ambao na kulala mahali pao pasiri, unakwenda kwa ndege unayoijua wewe.
Ndege ungo, ndege kanyagio, una ndege za aina fulani zenye kuhitaji mafuta fulani. Watu hawa wana kitabu. Walao nyama ya nguruwe, umepuuza kanuni zote za afya, unakula kila kitu na mchuzi wa vitu vyao huko katika vyombo vyao. Wasemao simama peke yako, nisikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Hapa kuna watu wameokoka pia, wanasema Bwana Yesu asifiwe, tangu mwaka jana mwezi wa 6. Hapa ndipo penye ugumu. Mpendwa, wewe bado, mimi nimepiga hatua, wewe bado. Kuna kitabu cha kuingiza porojo hizo. Watu hao ni moshi puani mwangu. Nenda fungu la 6 sasa. Wako wapi hao? Wameandikwa wapi? Katika fungu la 6 nasema, tazama haya matendo yao, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa. Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao, maovu yenu na maovu ya baba zenu, asema Bwana, nyinyi mnaofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima. Basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao. Kwa kuna kitabu hicho wameandikwa na hawa ambao ni wengi kama mchanga wa bahari. Sisi wote tulio hapa katika maisha yetu, siku fulani tuliwahi kuingia kwenye kitabu hicho. Tuliwahi kuingia. Sasa kudumu kwenye kitabu ndio kazi ya mahubiri ya leo. Kuna anayenitazama ambaye hajawahi kuingia kwenye kitabu hiki. Kipo na kitabu kingine ambacho tumeingia wengi, ambacho tunakitamani. Kisoma Ufunuo 3:5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Kipo kitabu cha uzima, hiki nacho kina majina, na takribani watoto wa Adamu wote walio hapa waliomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao na kuliona neno zuri la Bwana wakaliitika, majina yao yako humo. Punga mkono kwa sababu jina lako limo. Bwana akubariki. Swali linakuwa jinsi ya kudumu humo. Swala sio kuingia. Angalia fungu linavyosimama kwenye kile kitabu. Anasema yeye afanyaje? Ashindaye. Yeye afanyaje? Yeye afanyaje? Kwa hiyo kanuni ya kudumu kwenye kitabu hiki mpaka ushinde. Uliingia ulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako kwa sababu ulishinda. Sauti iliposema wanaomwamini Yesu, wanaomkubali ili awatakase damu yao na kuwafanya upya, ukashinda, jina likaingia, ukaapa kwa viapo kadhaa, Bwana akakukubali kwa hizo ahadi, jina likaingia. Lakini je, umeshinda hatua kwa hatua kwenye mambo kadhaa ya maisha ya Ukristo? Ndio kanuni ya kudumu humu. Na kwa hiyo Yesu anatujulisha hapa hapa kwamba wala sitalifuta jina, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Kumbe kuna kufanyaje? Kufuta. Kuna kufuta. Kuna kufuta jina la yule ambaye ameshindwa. Hatima ya jina lako ikoje? Ndio somo letu. Kitabu cha uzima kina idadi kubwa ya majina ya watu waliomuamini Yesu na kusimama upande wake. Walio kwenye kitabu cha uzima wana jina lao. Soma nami Waibrania 12:23. Kuwa katika kitabu cha uzima. Anasema walio kwenye kitabu cha uzima wana jina lao. Anasema wanajulikana majina yaliyo katika kitabu cha uzima.
12 wa Ibrania fungu la 23 anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Mkutano mkuu na nini? Na kanisa. Hawaingii humu kiolela olela, lazima waingie na kuwe na kigezo cha kanisa la kweli la Mungu aliye hai. Sema haleluya kwa hilo. Ni mkutano mkuu, ni wengi, na hawa wana sifa moja, Mungu amewapima. Ndio maana nasema na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hiyo kudumu humu, ukidumu humu, wewe ndiye unabeba sasa jina halisi kuwa kanisa la Mungu. Jina lako limeandikwa kitabu gani? Nikupe baadhi ya majina yaliyokwisha ingia. Yako mengi. Ngoja tu nikupe majina yaliyoingia. Na kwa kuwa wanawake huwa wakubariki kubariki haraka, nikupe ya wanawake, ya wanaume niache. Yapo ya wanaume, naweza nikakupeleka kwenye Biblia tukayaona. Nikupe ya wanawake kwanza. Wanawake punga mkono. Bwana wabariki sana. Mumo na nyinyi kwenye kitabu cha uzima. Kwenye kitabu cha uzima ni platform. Unaingia kwa damu ya Yesu. Hatuingii kwa jinsia. Tunaingia kwa damu ya Yesu. Hatuingii kwa jinsia. Tunaingia kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kila mtu apambane sasa. Asante Yesu. Wafilipi 4, niwatajie baadhi ya majina machache tu. Wafilipi 4 fungu la 2 na la 3. Neno la Bwana linasema, namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye na wale waliotenda kazi pamoja nami, ambao, malizia, majina yao yamo katika kitabu cha nene. Hao wanawake wamo humo. Walishaingia, wamo, na wanaume wamo. Zoezi la kuondoa na kuhakiki majina ni zoezi linaloamua mtu atadumu humo au ataondoka. Zoezi la kuhakiki majina linahusisha kuondoa na kudumisha majina katika kitabu cha uzima. Na zoezi hili Mungu alilifunua. Musa alipotoka mlimani akakuta wana wa Israeli wameasi. Baada ya kurekebisha uasi wao, akarudi kwa Mungu. Mungu akamwambia, sitakwenda tena na hao wana wa Israeli kwa sababu ya uasi wao. Musa akijua zoezi hili limo na jina lake limo kwenye kitabu cha uzima, akaomba jina lake liondolewe. Hapa Mungu akajibu ni jina gani linaloondolewa. Soma nami Kutoka 32. 32 Kutoka fungu la 33. Anasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Haleluya. Yaani Musa anasema afutwe kama Bwana hawezi kutembea na wana wa Israeli. Bwana, fungu la 34, Bwana anatujulisha watakaofutwa. Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Mtu yoyote aliyenitenda Ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kumbe kwenye kitabu chake yamo majina yameandikwa, lakini mtu anasema mtu huyo nitoa mfuta. Fikiri vizuri katika hubiri la leo. Je, ipo dhambi yoyote uliyotenda inayokupelekea kufutwa? Nilipokuwa nimetekwa siku ile, niko chini, nilizikumbuka zote zenye kiwango cha kunifuta na fasta ili nisifutwe. Na jamaa ameniwekea bunduki hivi, nikamwambia Yesu, 1 2 3 fasta. Na sijui kama unanielewa, yani haraka, sio mimi nikijua kabisa kwamba sipo tena duniani, ngoja nimalizie mambo. Nika ta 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 ta. Zilipoanza kukwama sizikumbuki, na nikajua jamaa ataweza kupiga risasi, nikasema zilizosalia nisizozikumbuka, neema yako Yesu itoshe kunisafisha katika jina la Yesu. Nikanyamaza. Na jamaa alikuwa na kiboko anachapa watu huko, cha cha cha, anachapa kabisa kiuhakika, viboko vya uhakika, ta ta ta. Na mimi niko kwenye maombi, niliposema tu amina alikuwa tayari ameshafika hapa. Ile nasema tu amina moyoni, akasimama, hakunichapa. Akaanzia tena kuchapa hapo, kurudi huko, kwa sababu ya damu ya Yesu. It is possible. Nyinyi wote leo katika kambi hili, na wewe mtazamaji wetu wa Star Religion, unafahamu sehemu ulizokosea na ni wapi urekebishe. Hakuna ambaye hajui, lakini kuna mambo ambayo hatuyajui ambayo lazima tuyaombe kwa jumla, kwamba Mungu nisamee na yale ambayo siyafahamu. Yesu anasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Na hata ile tu safari ya kuja hapo unaweza ukawa umeshajikwaa hata mara mbili mara tatu, na wote uliojikwaa nao kwa hesabu za mbingu wanahesabika ni wake zako, maana umeshamaliza. Ingawa ukisema nina mmoja, lakini na wale watatu wanaongezeka, sasa una wangapi? Wanne. Hiyo dhambi unaikumbuka, utaiungama. Mwambie Yesu kwenye maombi ya jumla, zipo zingine ni kubwa nisizojua. Sasa Bwana, funika neema yako. Ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo zoezi hili la kufutwa linahusisha kutenganisha wenye haki na wasio haki. Soma Zaburi 69:28. Anasema na wafutwe katika chuo cha uhai ambacho ni cha uzima, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Kwa hiyo kuna zoezi ambalo linaondoa majina, na zoezi hili linatenganisha wenye haki na wasio haki, linawatenganisha. Na majina yanayoondolewa, hao hawataingia mbinguni, watahukumiwa milele. Majina ya wanaobaki ndio watakaoingia mbinguni. Kazi hii ya kufanya uhakiki wa majina haya kwa usahihi sana inafanyika mbinguni. Ndio maana katika Ufunuo 11:19 anasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana, kwamba hekalu hili likafunguliwa na sasa sanduku likaonekana. Kwa maneno mengine, sasa mhudumu wa huduma hii ya kuchambua majina ambao ni Yesu mwenyewe ameingia chumba cha ndani kabisa cha pili chenye sanduku la agano lenye amri za Mungu, maana ni amri za Mungu zinazotumika kupima matendo yetu. Sasa shida ni moja ya dunia hii. Dunia imejaa watumbuiza nyoka wengi. Utamsikia mtu anasema amri hazipo, utakutana nazo ndio utaelewa. Hazipo amri. Mtu mmoja alikuwa ananihubiri haraka haraka kwenye kituo cha basi, hakujua kama ni mchungaji. Anaambia una mtu wa Mungu, amri hazipo. Kuna washika amri wametapakaa sana duniani.
Amri hazipo. Sasa wakati anasema amri hazipo, nikitazama kwenye mfuko wake hapa kuna hela zinaonekana. Nikachukua mkono wangu nikadumbukiza kwenye mfuko wa mbele, nikachukua noti mbili za 100 za elfu elfu kumi kumi, nikaweka mfukoni. Akasema, mtu wa Mungu, mbona unaniibia? Nikasema, kwa amri ipi? Kwa amri ipi? Nimevunja amri gani? Si umeiba? Mungu anasema usiibe. Nikamwambia, kwa hiyo zipo. Sema, unajua father. Tumbuiza nyoka huyo. Tumbuiza nyoka. Kamrudishia noti zake na kuendelea na mahubiri. Maana watu wote tulikuwa kwenye kituo cha basi wakaanza kumwambia, mbona unamwambia amekuibia kama unasema amri hazipo? Kumbe zipo, jamaa anaenda. Kumbe zipo, jamaa anaenda. Anatokomea. Yoyote aliyeambiwa amri hazipo atakutana nazo. Ndio maana kwenye hukumu hii, hukumu ndani ya hekalu la Mungu lililo mbinguni inafanyika patakatifu pa patakatifu kwenye zile amri 10 za Mungu na utukufu wa Mungu Shekaina, ili Bwana azitumie kama kigezo cha hukumu ya mbinguni. Ndio maana Yesu anakuja na ujira kumhukumu kila mtu. Na katika zoezi hili anayesimama ni mmoja tu, mwenye mamlaka aliye kule ndani ni mmoja tu, na Biblia inamtangaza katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 na fungu la 5 inamtangaza. Zamani fulani hivi, kabla hii nuru yenu nyinyi wa Sabato sijaipata, kabla sijaipata nuru hii, nilikuwa najua mfumo fulani wa kukubaliwa, kusamehewa dhambi, na kwamba hawa akina Petro, Yohana na Yakobo niliambiwa wako mbinguni na akina Maria. Kwa hiyo unawaomba hawa, Mtakatifu Maria tuombe, Mtakatifu Petro tuombe. Alafu nikaambiwa na mwalimu wangu alikuwa ananifundisha wa dini kwamba ukimwambia Maria kwamba akuombee wewe mkosefu katika saa hii, yeye anakwenda fasta kwa Yesu. Nikasema na Petro anasema, aha, ukisema Petro utuombee, Mtakatifu Petro tuombee, anakimbia anaenda kwa Maria, anamwambia Maria kuna tatizo. Lukas kule duniani pale Kahama kwenye makambi amesema na shida hii na hii na hii. Na Maria naye Yesu naye faster. Maria naye anasema kwa Yesu, anasema Petro hapa mbinguni amenambia Lukas kule duniani ana shida hii na hii na hii. Yesu naye faster kwa Baba. Mama hapa mbinguni ameniambia Petro hapa mbinguni, Lukas kule duniani kama toka hapa na utaratibu huo. Thomas ya utaratibu. Kengeusha watu. Maandiko yanasema wazi wazi. Soma nami Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 5. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja. Sema amina kwa hilo. Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Sema amina kwa hilo. Mwanadamu Kristo Yesu peke yake. Na sababu inatolewa katika fungu la 6, anasema maana huyu alijitoa damu yake na hakuna mwingine aliyetoa damu ili sisi tuokolewe, ni yeye peke yake, na hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litustahililo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa lake. Sasa mimi na shida huku, nianze kugonga kifua na Petro ashutuke, aanze huo mchakato, nitapata lini majibu? Halafu majibu yakitolewa, Mungu amwambie Yesu, Yesu amwambie mama, mama amwambie Petro, Petro ndiye achakate jibu langu huku. Lini na nini mimi Petro akachakata jina langu? Petro achakate jibu la mtu yoyote.
Gusa yule mtoto, gusa yule kijana, gusa yule mtoto katika kambi la watoto, gusa yule mama ambaye mwili wake hauwezi hata kusimama kwa sababu ya unyonge wa mwili, gusa udhaifu alionao katika unyonge wa ugonjwa unaomsibu, gusa meno yake, gusa mfumo wa uzazi, mpatie watoto, gusa mfumo wa hewa, ondoa kifua kikuu, ondoa magonjwa yote, gusa mfumo wa fahamu, mrejeshe fahamu, fungua mambo yasiyowezekana katika mwili wake. Gusa kila sehemu, gusa mifumo yake, gusa fahamu zake, gusa uwezo wake wa akili. Yule ni mwanafunzi anashindwa shindwa, yule ni baba ambaye anashindwa shindwa kwa sababu ya mfumo wake wa kufikiri. Gusa, gusa ile ndoa, gusa ile ndoa, gusa ile ndoa, ndoa ya yule mama, ndoa ya yule baba ambaye inaharibika. Gusa ile ndoa, rejesha baba aliyetoroka afungue milango na kurudi nyumbani ili kuwe na amani. Gusa yule mama aliyetoroka arudi nyumbani mchana wa leo. Gusa watoto walio shule wa watu hawa, mfumo mzima wa maisha yao, mfumo mzima wa maisha ya watu wako ukapate mguso wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila nyumba ikapakwe damu ya Yesu, na zile nguvu za giza, kama ni majini, kama ni pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kama ni mizimu ya mazindiko ya babu zake au mazindiko ya ukoo yanayomkabili saa hii, katika jina la Yesu, ondoa moto wako unaoteketeza mambo ya ovyo, ushuke sasa katika kutano hili. Ushuke kwa wanaume, ushuke kwa wanawake, kila mtu ambaye nguvu hizi zimemgusa sasa, katika jina la Yesu afunguliwe milele na mkutano wako utulie. Sasa watu wako wanasema maneno ambayo mhubiri hakuyasema. Katika dakika moja hii wanatamka mahitaji ambayo mhubiri hakuyasema. Ninakusihi hayo mahitaji yasikilize sasa. Asante Yesu kwa sababu moto wako utakasao umepita katika kutano hili lote na umezifuta dhambi, umetupa njia nyingine. Wewe sasa tawala maisha yetu, na watu wanaponyanyuka katika magoti yao, Yesu uwashindie leo na kuendelea. Filidi yetu, ujenzi wa ofisi ukamilike kwa damu ya Yesu. Watu wako wapende filidi yao, wapende wachungaji wao, wapende viongozi wao. Uongozi wa filidi hii, mwenyekiti, katibu na mtunza hazina, Bwana uwabariki sana. Wakurugenzi wabariki. Ofisi yetu na wafanyakazi walio humo wabariki. Wachungaji wa mitaa katika filidi hii, katika mikoa yote miwili, Bwana utende muujiza. Damu ya Yesu katika kutano hili imwagike kwa wingi na kupakwa kwenye kila moyo wa mtu, na kila anayenyanyuka aseme amina, amina, amina. Nyanyuka kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki. Amina. Nyanyuka kwa kuwa Bwana amenyanyua mambo yako. Nyanyuka sasa kwa kuwa Bwana amenyanyua mambo yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wakati hawa waliojitoa wanaongozwa sehemu muhimu, Bwana awabariki sana kutano. Bwana awabariki sana kutano. Neema ya Bwana itembee pamoja nanyi. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Kama unamshangilia Yesu kwa mbaraka uliopokea, punga mkono wako. Sema amina kubwa. Sema amina tena. Na wewe msikilizaji wa Star Religion, sema amina. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina. Nobody can escape the wrath of God. Hakuna awezaye kuepuka ghadhabu ya Mungu atakaposema mwenye kudhulumu azidi. Ndio maana Mungu anatangulia, anapofunga historia hafungi kwa maneno mengine, analalamika. Alisema mnaniibia, sasa analalamika, kama mmeniibia, nimesema mmeshindwa kunielewa, endelee. Sasa rafiki, Ni jambo rahisi kwenye kanisa lako. Huyu mtunza hazina anawakilisha watunza hazina wote, na wala sio watunza hazina eti wa makanisa yanayotengeneza kambi hili, ni ya conference yote. Tunza hazina wote anawawakilisha. Kazi yako kwenye kanisa lako tangu baada ya fundisho hili, unatengeneza leja, kitabu na kiunaelewa nayo. Na partition ya kwanza ni ya majina ya watu waliokuja kwa hiari yao, wanataka kutengeneza mambo yao na nani? Na Mungu, juu ya kile walichokula. Kwa hiyo anakuja kwako anasema jina langu ni Lucas Nzungu Rugemalila. Sasa njoo taje jina lako mzee hapa. Mfano. Nakuja unasema mtunza hazina, nina tatizo na Mungu.
Mtunza hazina, nina tatizo na Mungu. Jina langu ni Nicholas Mihambo.
Sasa ukishasema hivyo anakuandika jina kwenye kitabu. Alafu kora inayofuata unamwambia kiasi ulichokula, unapiga hesabu. Wale mliopata na wazungu unaanzia huko kujipeleleza. Ninajua wengine mtasema sasa itakuwaje? Naweza kweli nikawa na kumbukumbu ya mambo yote. Sasa ulipokuwa unakula, ulipokuwa kwenye harusi unatumia. Nitakusaidia na hapo, usio na wasiwasi. Unamwambia kwa mfano, umepiga hesabu kwenye Ukristo wako, umegundua ulizuia zaka kwa muda mrefu, lakini mahesabu yake yanaangukia kwenye milioni 4. Natoa tu mfano. Mwambie sasa,
Mimi zaka ambayo nimekula, nilienda nikamweleza mzee wa kanisa, zilikuwa shilingi 51,500. Akaniambia uwe unalipa kidogo kidogo, nikalipa shilingi 15,000. Zilizobaki ndio bado ninadaiwa.
mzee, jipe kwanza amina.
Amina.
Yeah. Tayari tuna mtu ameanza. Sema amina mkutano. Sema amina tena. Kama unafikiri haiwezekani ni wewe. Kama mbingu unafikiri ni rahisi. Biblia inasema haki yenu mmalizie isipozidi ya watu gani? Haki yenu isipozidi ya watu gani? Haki yenu isipozidi ya Mafarisayo amufanyi nini? Wengi. Sasa ukitaka kujua Farisayo anafanya gani, nenda 23:23 Mathayo. Anatoa zaka ya mnanana bila kwa uaminifu kabisa. Sasa Yesu anakuja anasema kama haki yenu ya utoaji haizidi ya Farisayo ni mgogoro. Sasa akisha kuambia hizo alizozisema kwenye against his name, unaandika kwamba deni lake kwa Mungu ni shilingi 51,000 na hizo. Alafu ili asipate shida, sasa unakuja koramu ya pili. Koramu ya pili ni maazimio yake ya jinsi ya kumaliza deni lake. Maazimio yake tunataka yawe systematic, yawe na endelevu. Kwa hiyo anaweza akasema kwenye 51,000 nimeamua nitalipa 5,000 5 kila mwezi, au 2,000 2 kila mwezi. Umenipata? Kwa hiyo anakuambia 2,000. Sasa ukishasema 2,000 mzee, ni kwamba ukishafanya kazi zako, kila mtu anisikize, ukishafanya kazi zako na ukaenda ukaona mapato yako, zaka yako ya mwezi huo ni 8,000. Sawa? Ikisha kuwa 8,000 zaka yako ya mwezi huo unaiweka hapo, maana hiyo ndio zaka ya kawaida yako. Alafu nakuja ile ya Mungu inayolipa nini? Deni. Unaiongeza hapo 2,000. Zinakuwa ngapi sasa? 10. Unaenda kwa mtunza hazina kwenye bahasha yako, unaweka kwenye bahasha yako, umeandika zaka 8,000, zaka 2,000. Mtunza hazina akishaichukua tu hivi, anajua kwamba zaka ya deni ni shilingi 2,000. Kwa hiyo kwenye leja yake lisiti atakatiwa 10,000. Sawa. Lisiti atakatiwa 10,000. Ila kwenye kitabu chako cha madeni ya Mungu utaiandika 2,000. Kwa 51,000 utatoa sasa 2,000, zinazosalia ni kiboma kinachosalia.
Na zoezi hilo ataendelea nalo taratibu taratibu maisha yake yote mpaka Mungu atakapomsaidia kumaliza. Sasa swali linakuwa, akifa hajamaliza, akifa hajamaliza inakuwaje? Yesu amesema ukishaanza kutoa kadri ulivyokubaliana kwenye moyo wako na kwa uaminifu, kwa uhalisia wake, ukishaanza kutoa kwa uaminifu, Yesu mkono wake unakuwa juu ya jina lako. Ukifa hujamaliza, damu ya Yesu yatosha. Jina liko safi, maana lilikuwa linachakata deni lake kwa uaminifu. Kuna kaswali kokote ambako hujaelewa? Wazee wangu mliokuja, mmenielewa? Kama kila mshiriki aliyeelewa anyoshe mkono, apunge mkono aliyeelewa. Sasa rudi hapo baba. Sasa tunachakata madeni na mnatofautiana vipato. Hata kama ukipiga deni ikaenda milioni 60 lisikutishe. Unaweza ukaamua tu kwamba kwenye mapato yangu mimi nitashughulika tu na 100,000 kila mwezi au 50,000 kila mwezi. Halafu ubaya wa kula zaka, unaweza ukaila wakati wa kufanikiwa. Sasa mafanikio yameondoka, maana ulipata laana ya kula nini? Zaka. Ndipo unataka umrejee Bwana, unataka kumrejea wakati mambo si mazuri. Usiwe na wasiwasi, chakata mchakato wako na Mungu kwa uchumi wako wa wakati huo. Bwana atakukubali na atakubariki kwa kiwango, na atabadilisha Kahama na atabadilisha jimbo letu. Kama umenielewa na unataka kurekebisha mapato yako, sasa simama kwa miguu yako miwili. Nataka kurekebisha. Sema, mimi Mungu narekebisha sasa, kwa sababu usalama wangu sio mzuri. Kwanza mko wengi, hata siwezi kuwaita hapa, ila na imani mnachakata. Kama unachakata deni lako hapo uliposimama, piga hatua moja, tap tap. Hilo ni, au ni wachakataji, au ni wachakataji. Mungu ameiona hiyo hatua. Kama ni ya kinafiki, anasoma mpaka moyo. Kwa hatua hiyo, nenda kwenye makanisa yenu mkaanze kurekebisha historia yenu, mtakubaliwa. Mwazini wangu mimi wa kanisa anaelewa kwamba ninachakata zaka yangu na zaka ya makosa huko nyuma. Nilishajisalimisha. Anaelewa kwamba kuna zaka ya makosa ya nyuma huko, mabonde kuinama. Akaniambia, na wewe mchungaji? Nikasema dhambi hii inatafuna watu wote. Kwa hiyo nimeanza na nina muda mrefu sasa ninachakata deni langu. Sasa tangu nianze, njia yangu ya mafanikio iko vizuri. Kadri ya kazi yangu ya kichungaji niko vizuri. Kama ni gombo, Mungu ananikokotolea kabisa. Haleluya. Ninalishuka kwa uaminifu, maana ndio eneo langu. Na kanyaga. Na nilianza kuchakata hata elimu hii sina. Nilipoanza tu wachungaji wenzangu mwelewe. Nilipoanza tu hata elimu hii nilikuwa sina. Nilikuwa na shahada mbili. Nilipoanza tu kwa uaminifu, ikaja posti moja eneo nilikuwa nafanyia kazi. Halafu posti hiyo haifanani na mtu yoyote. Ilikuwa inafanana na mimi tu. Hata viongozi wangu ukiwauliza wanaelewa kwamba ilipokuja wakigusa huyu sio ya kwake, wakigusa huyu sio ya kwake. Na mimi nilikuwa sipo. Mwisho nikapigiwa simu, bana, kuna shahada hapa inataka kutolewa ya kitu fulani, lakini wote haituhusu na kuhusu wewe. Njoo. Nikachakata kwenda, moyoni nasema asante Mungu, nimeshakuona, nimeshakuona. Wewe ni kiboko. Haleluya! Bwana ni kiboko. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwangu ila kwa njia ya mimi. Tukimwamini Yesu ni mwaminifu, atarekebisha. Sahihi. Kwa sababu ni mkutano makambi na kuna watu wamebeba Mzigo wa kuliamini na kutoa na kujitoa kwa Bwana. Saa hii kama kuna mtoto wa Mungu ambaye anasema kwa maneno haya, nilikuwa sijawa msabato, sijawa mwadventista, nataka kuwa sehemu ya kanisa hili. Wewe wachungaji watakuwa hapa, tunakupa nafasi naporudi. Na kwaya iliyoandaliwa ikiwa inakuja, wale ambao wanataka sasa kwa Waadventista, nitaanza na hao, shida zingine zitakuja baadaye. Wanataka wawe Waadventista, watoto wa Mungu, kanisa la Mungu, kanisa zuri la Mungu. Najua ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Star Religion, hata wewe hapo ulipo uko unakata shauri, uko naamua kwamba nataka nibatizwe katika kanisa la Mungu. Tunakupa nafasi, jitoe sasa katika moyo wako na kutuma kwa kanisa lililo kwenye eneo lako la Waadventista wa Sabato. Nenda waambie, nimesikia mahubiri haya, nimesikia mahubiri haya katika Star Religion na nimeamua kuwa Mwadventista Msabato. Nakuja. Nao watakupokea, maana wana taarifa zako kwamba upo na unakuja. Bwana akubariki. Na walio katika kutano hili, tumekuwa na ubatizo jana, lakini yawezekana kuna mtoto wa Mungu ambaye alikosa huo ubatizo na anasema nataka nijiunge na kanisa la Mungu kwa njia ya ubatizo. Huyo naye kabla hatujatoa wito mwingine tumpe nafasi. Bwana akubariki. Tembea sasa uje. Wakati kwaya inapoendelea kuimba na wewe tembea, maana hatuna muda mrefu wa kusimama. Tembea uje. Tembea uje. Bwana akubariki. Hawa marafiki wanaokuja waje tu huku. Bwana akubariki. Tembea uje. Tembea uje. Njoo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Tembea uje. Bwana akubariki.
Majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, wala msifurahi kwa vile pepo wamewatii
Bwana akubariki. Tembea uje.
na kuwaponya wagonjwa, wala msifurahi kwa vile pepo wamewatii na kuwaponya wagonjwa.
Unasema nitabatizwa katika kanisa la Mungu. Mahali ulipo njoo.
Jina langu mimi nani? Limeandikwaje? Jina langu mimi nani?
Tembea.
Niambie nani? Au shida na mateso yananisubiri.
Tembea, njoo.
Jina langu mimi nani?
Bwana akubariki. Tembea.
Niambie nani? Jina langu mimi nani? Limeandikwaje? Jina langu mimi nani? Niambie nani? Au shida na mateso yananisubiri. Jina langu mimi nani?
Tembea kama umeamua kujiunga na kanisa la Mungu.
Niambie Bwana.
Kama umeamua kwa dhati kujiunga na imani na kanisa la Mungu. Tembea. Njoo.
Njoo ujiunge na kanisa la Mungu.
Kutafuta uzima,
Tembea.
lakini ajabu hatuna hata mabadiliko
Bwana akubariki sana. Tembea.
Uzima.
Bwana akubariki. Bwana akubariki. Karibu.
Mimi nani? Nimeandikwaje jina langu mimi nani?
Unaposikia sauti hii, ni sauti ya Bwana inaongea na wewe, na huu ndio wakati wa kukata shauri. Huu ndio wakati Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Tembea. Bwana akubariki.
Mimi nani? Nimeandikwaje jina langu
Bwana akubariki. Tembea.
Niambie nani? Au shida na mateso yananisubiri, jina langu mimi nani? Niambie Bwana.
Bwana akubariki. Unapokata shauri sasa, hii ni sauti ya Bwana inazungumza na wewe, na unaposikia Mungu anazungumza nawe, tembea sasa.
Kisha nikaona mbele ya kile kiti cha enzi,
Hii ni saa ya kujitoa.
Mungu akiwa ni
Unaposikia Bwana anazungumza kwenye moyo wako, yawezekana hakuna nafasi nyingine baada ya leo. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Bwana inasema katika moyo wako, jua ni Bwana anazungumza na wewe. Njoo, fanya maamuzi, njoo jiunge na kanisa la Mungu. Bwana akubariki. Tembea.
Sawa na matendo yao.
Unaposikia sauti ya Bwana inasema katika moyo wako, na Bwana anakuelekeza ya kwamba huu ndio wakati wa kukata shauri, huu ndio wakati wa kufanya maamuzi, na unakuja unajua ya kwamba Bwana anakupenda, na ndio maana amekupa nafasi hiyo. Na hata rafiki yangu msikilizaji na mtazamaji, kadiri unavyoona katika kituo hapa watu wakijitoa, watu wanapoenda kujitoa katika kituo mahali hapa, na wewe katika moyo wako umeshawishika, kata shauri, fanya maamuzi, kwa kuwa hii ndiyo saa pekee iliyosalia kwako aliyoiweka Bwana. Hii ndiyo saa pekee aliyoweka Bwana kwa ajili yako. Fanya maamuzi. Mungu akubariki unapoendelea kuja. Njoo, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kata shauri, tembea. Hakuna nafasi nyingine. Hata kama umeelemewa na jambo, hata kama kuna mizimu ilikuwa imekukamata ya nyumbani, na amuru katika jina la Yesu ishindwe katika saa hii. Kata shauri, njoo. Wala usiseme ya kwamba sikupata nafasi. Hii ndiyo saa, kabla Mungu hajaifunga rehema, kabla hajasema nimeifunga rehema, na unasikia sauti ya Bwana kwenye moyo wako ikisema nawe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tembea kwa ujasiri, njoo katika saa hii umwamini Yesu. Hii ndiyo saa ya kuamua juu ya uzima huu wa pekee wa milele. Tembea unaposikia sauti ya Bwana inasema nawe katika moyo wako. Njoo.
Na kuwaponya wagonjwa, wala msifurahi.
Yawezekana utapata nafasi nyingine. Leo Bwana amefungua milango. Leo Bwana anakuita. Huu ndio wakati wa kuja. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unapofanya maamuzi ya kujiunga na kanisa la Mungu, unafanya maamuzi ya mtu mwenye akili timamu. Tembea. Unasubiri nini leo kujitoa kwake? Nani anakuzuia? Unasubiri nini? Nini kinakukamata? Tembea. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Unaposikia sauti ya Bwana Kama uko kanisani kule ndani unasikia sauti ya Bwana, tembea, njoo, maana Yesu anakusubiri, na hii ndiyo saa ya maamuzi. Huu ndio wakati Bwana alioweka. Bwana akusaidie. Endelea kuja, kwa sababu nafasi ya Bwana bado ipo. Hakuna uzoefu kwenye wokovu. Mwenye uzoefu ni Yesu peke yake. Unaposikia sauti ya Bwana kwenye moyo wako inasema na wewe, huu ndio wakati wenyewe wa kurekebisha historia yako. Jitoe kwa Yesu, tutakuwa na ubatizo mkubwa, na ubatizo huu unakuhusu wewe. Njoo sasa, usichelewe.
Wetu tumealikwa, lakini ajabu hatuna hata mabadiliko ya kutafuta uzima, lakini ajabu hatuna hata mabadiliko ya kutafuta uzima.
Njoo sasa. Bwana akubariki. Njoo sasa. Njoo. Unaposikia katika moyo wako sauti inayokusukasuka, huyo ni Mungu anasema na wewe. Na kwa kweli hii ndiyo saa yenye historia ya maisha yako. Hii ndiyo saa iliyosubiriwa, na huu ndio wakati Mungu alikusubiri. Njoo, usichelewe, jitoe kwa Yesu leo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Panda hapo juu. Bwana akubariki. Huu ndio wakati. Njoo, usisite. Unaposikia sauti ya Bwana inasema nawe katika moyo wako, huu ndio wakati wa kutoa maisha yako kwa Yesu. Hatuna wakati mwingine. Njoo. Nani anakuzuia? Tembea kwa ujasiri. Njoo muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, tena akujulishe juu ya njia iliyo salama ya wokovu wako.
Sawa na matendo yao.
Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba sasa.
Sawa na matendo yao. Jina lako mimi nani? Limeandikwaje? Jina langu mimi nani?
Tunakwenda kuomba sasa.
Niambie nani? Au shida na mateso yananisubiri?
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Jina langu mimi nani? Niambie nani? Jina lako mimi nani? Limeandikwaje? Jina langu mimi nani? Niambie nani? Au shida na mateso yananisubiri?
Tembea, tembea, tembea.
Jina langu mimi nani? Niambie Bwana.
Asante sana. Bwana awabariki mkutano. Bwana awabariki mkutano. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Utukufu wa Bwana ukadhihirike leo. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba kwa swali lile la kwanza la matoleo, ili sasa Bwana akupe uwezo usiokuwa wako. Maana kwa nguvu za kawaida hizi hutaweza. Lakini tunakwenda kuomba kwa ajili ya kutano kubwa hili jipya ambalo linataka kuwa sehemu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa niwaambie jambo gumu. Kwa kuwa ile dhambi ya kwanza ni kubwa sana. Si tumekubaliana hivyo? Tupige magoti.
Bila kujali nguo yako, bila kujali ustaarabu wowote ule, tupige magoti. Tumpigie Mungu magoti. Na katika maombi haya watumishi wa Bwana wako hapa, kutakuwa na kufunguliwa sana leo. Hata kama ni mizimu inakwenda kutoweka, hata kama ni dhambi kubwa ambayo imekuzinga kwa muda mrefu na imeshindikana kukuachia, katika jina la Yesu inakwenda kukuachia. Kwa sababu leo katika makambi haya ni siku ya kuachiliwa, siku ya kuwekwa huru. Ule uzito unaousikia kwenye moyo wako katika mchakata, katika kuchakata mahusiano yako na Mungu, katika mambo ya ibada ya matoleo, usikupe shida, kwa sababu Bwana anakwenda kukupa uwezo. Na utakapoanza tu, Bwana anakwenda kukubariki ili akupe mapato, ili airudishe ile himaya iliyopotea, ili akupanulie wigo. Sasa fumba macho yako. Yesu, tembea kwanza katika kutano hili ili uwamiliki watu hawa wawe wako, ili kila mtoto wako aliye hapa katika kutano hili sasa amilikiwe na wewe. Tena baada ya kuwamiliki, ombi la dhati, weka mkono wako juu ya majina yao yenye wino mweusi, kwa kuwa wamefanya kama alivyoanza Yakobo, akaanza bila kuwa na mali, kwa imani akasema narekebisha mambo ya maisha yangu na matoleo yangu, na ukambariki, ukampeleka, ukamrudisha salamu. Watu hawa ile tu kuwa na nia ya kurekebisha, anza kuwafungulia milango ya baraka zako. Tena wapatie yule roho atakayewasaidia kuchakata swala hili gumu kwenye maisha yao. Wape elimu rahisi ili washinde, wasishindwe, wawe washindi, wavuke ng'ambo wakiwa washindi, majina yao yadumu na ule weusi uondoke kwa jina la Yesu. Rafiki yetu Yesu, uliyemwaga damu msalabani ukafa kwa ajili yetu, tazama kutano kubwa hili katika kambi hili la Kahama. Tazama yule mtoto wako katika ile runinga ya Star Religion anayekusikiliza leo. Oh Yesu, kwa namna ya pekee hawa watu wote katika kutano hili na watazamaji wote, oh rehema yako iwe juu yao, wahurumie, wakubali, utukubali kama tulivyo, kwa kuwa hatuwezi kutembea. Sisi ni akina simama dede, simama dede, kama mama anavyombembeleza mtoto aweze kusimama. Yesu, usichoke, endelea kusema simama dede, simama dede, simama dede, hatimaye tutembee tukiwa mashujaa katika ibada ya matoleo. Asante Yesu kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa kila mtoto wako unakwenda kurekebisha mambo yake. Sasa Yesu, kuna watoto wako wenye magonjwa sugu waliotembea nayo. Wengine wana visu vya kupasuliwa, wengine wana lifero, wengine wana kansa za ajabu, wengine wana fungus zilizowashinda zikiwa maeneo yote muhimu, na wanashindwa kuwa na afya njema. Saa hii ni saa ya kuondoa ugonjwa katika miili ya watu wako. Ulisema wafanikiwe kiroho, wawe na afya njema. Ninakualika kwa namna ya pekee, gusa sasa mguso wako sasa, mguso kwa kila mtoto wako. Gusa yule mama, gusa yule baba, gusa yule mtoto, gusa yule kijana, gusa yule mtoto katika kambi la watoto, gusa yule mama ambaye mwili wake hauwezi hata kusimama kwa sababu ya unyonge wa mwili. Gusa udhaifu alionao katika unyonge wa ugonjwa unaomsibu. Gusa meno yake, gusa mfumo wa uzazi, mpatie watoto, gusa mfumo wa hewa, ondoa kifua kikuu, ondoa magonjwa yote, gusa mfumo wa fahamu, mrejeshe fahamu, fungua mambo yasiyowezekana katika mwili wake. Gusa kila sehemu, gusa mifumo yake, gusa fahamu zake, gusa uwezo wake wa akili.
Yule ni mwanafunzi anashindwa shindwa. Yule ni baba ambaye anashindwa shindwa kwa sababu ya mfumo wake wa kufikiri. Gusa, gusa ile ndoa, gusa ile ndoa, gusa ile ndoa, ndoa ya yule mama, ndoa ya yule baba ambaye inaharibika. Gusa ile ndoa, rejesha baba aliyetoroka afungue milango na kurudi nyumbani ili kuwe na amani. Gusa yule mama aliyetoroka arudi nyumbani mchana wa leo. Gusa watoto walio shule wa watu hawa, mfumo mzima wa maisha yao, mfumo mzima wa maisha ya watu wako ukapate mguso wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila nyumba ikapakwe damu ya Yesu, na zile nguvu za giza, kama ni majini, kama ni pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kama ni mizimu ya mazindiko ya babu zake au mazindiko ya ukoo yanayomkabili saa hii, katika jina la Yesu, ondoa moto wako unaoteketeza mambo ya ovyo, ushuke sasa katika kutano hili. Ushuke kwa wanaume, ushuke kwa wanawake, kila mtu ambaye nguvu hizi zimemgusa sasa, katika jina la Yesu afunguliwe milele na mkutano wako utulie. Sasa watu wako wanasema maneno ambayo mhubiri hakuyasema. Katika dakika moja hii wanatamka mahitaji ambayo mhubiri hakuyasema. Ninakusihi hayo mahitaji yasikilize sasa. Asante Yesu kwa sababu moto wako utakasao umepita katika kutano hili lote, na umezifuta dhambi, umetupa njia nyingine. Wewe sasa tawala maisha yetu, na watu wanaponyanyuka katika magoti yao, Yesu uwashindie leo na kuendelea. Firidi yetu, ujenzi wa ofisi ukamilike kwa damu ya Yesu. Watu wako wapende firidi yao, wapende wachungaji wao, wapende viongozi wao. Uongozi wa firidi hii, mwenyekiti, katibu na mtunza hazina, Bwana uwabariki sana. Wakurugenzi wabariki. Ofisi yetu na wafanyakazi walio humo wabariki. Wachungaji wa mitaa katika firidi hii, katika mikoa yote miwili, Bwana utende muujiza. Damu ya Yesu katika kutano hili imwagike kwa wingi na kupakwa kwenye kila moyo wa mtu, na kila anayenyanyuka aseme amina, amina, amina. Nyanyuka kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki. Amina. Nyanyuka kwa kuwa Bwana amenyanyua mambo yako. Nyanyuka sasa kwa kuwa Bwana amenyanyua mambo yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wakati hawa waliojitoa wanaongozwa sehemu muhimu, Bwana awabariki sana kutano. Bwana awabariki sana kutano. Neema ya Bwana itembee pamoja nanyi. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Kama unamshangilia Yesu kwa mbaraka uliopokea, punga mkono wako. Sema amina kubwa. Sema amina tena. Na wewe msikilizaji wa Star Religion, sema amina. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina.